Na mimi nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema, maana nyinyi wote ni mashahidi. Nimetembelea magongo hapa karibia miezi 6, lakini kwa vile Mheshimiwa Rais aliona kwamba afya yangu inatakiwa iimarike ili niweze kuwatumikia wananchi vema wa jimbo langu la Kigoma Kusini, akanipa kibali cha kwenda tena kupata matibabu nje ya nchi, na hatimaye leo namshukuru Mwenyezi Mungu ninaweza kutembea bila kutumia magongo yoyote. Wengi wako waliofikiri sasa nitakufa na jimbo litabaki wazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, anayepanga maradhi ni Mwenyezi Mungu. Unaweza ukamuona leo huyu ni wakufa kesho na asife, na wewe ambaye ni mzima ukafa ukamuacha yule mgonjwa anaendelea kuishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema haya, naomba pia nimshukuru Mheshimiwa Rais. Juzi wote tumeona kupitia mfuko wa Falme za Kiarabu, mfuko wa Abu Dhabi, tumepata karibu shilingi bilioni 33 kwa ajili ya ujenzi wa kilomita 51.1 kutoka Uvinza mpaka Malagarasi. Barabara hii sio tu itakuwa ni faida kwa wananchi wa jimbo la Kigoma Kusini, bali pia itakuwa ni faida kwa Tanzania nzima, kwa sababu malori yanayosafiri kuleta bidhaa kwenda Kongo na Burundi yanatumia barabara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa haraka haraka pia nichangie elimu ya msingi na elimu ya sekondari. Tumepokea milioni 144. Nashukuru sana Wizara ya TAMISEMI kwa kutupatia pesa hizo ambazo zitatusaidia kumalizia majengo yanayojengwa na wananchi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna upungufu mkubwa sana wa walimu. Sisi kwenye mgao tumepokea walimu 32, walimu 20 wanaume na walimu 12 wa kike. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo lile ni kubwa, halmashauri ile ni kubwa sana, ina kilomita square mita za mraba 10,178, zaidi ya mkoa wa Kilimanjaro. Mnapofanya mgao kwa walimu, niiombe serikali iangalie halmashauri ya Uvinza tofauti na halmashauri zingine, kwa sababu jiografia ni mbaya, kuna barabara ambazo hazipitiki. Kwa mfano sasa hivi tuna mvua nyingi, walimu hata wanapokuwa na mahitaji muhimu hawawezi kusafiri mpaka msimu huu wa mvua uishe. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia tunayo majengo ya maabara kwa muda mrefu yamekuwa yamesimama kwa ukosefu wa pesa. Kwa hiyo tuiombe wizara husika iweze kutuangalia kwa jicho la huruma ili tusirudishe nyuma jitihada za wananchi wetu wa jimbo la Kigoma Kusini. Mheshimiwa Mwenyekiti, idara ya afya, nishukuru sana serikali kwa bajeti hii. Tumetengewa bilioni 1.5 kwa ajili ya uanzishwaji wa ujenzi wa hospitali ya wilaya. Kwa niaba ya wananchi wangu natoa shukurani za dhati, lakini tunatambua hivi karibuni serikali mmetuambia mtatuletea ramani ya ujenzi wa hospitali. Tunaomba muharakishe ili basi ujenzi huo tuweze kuanza mara moja baada ya kupitisha bajeti hapa bungeni. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe, nina vituo viwili vya afya, kituo cha Kalia na kituo cha Buhingu. Leo kumeulizwa swali hapa, Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI akajibu kwamba tulete barua ili muweze kutupatia madaktari. Sisi tumeleta barua tangu bajeti ya 2017-18 kwamba tuna upungufu mkubwa wa watumishi idara ya afya na idara ya elimu msingi na sekondari. Lakini cha kusikitisha mpaka leo hatuna daktari kwenye kituo cha afya cha Buhingu, hatuna daktari kwenye kituo cha afya cha Kalia. Na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, kupitia leo hii naomba nikuombe, naona unatembelea halmashauri mbalimbali, mimi nakukaribisha halmashauri ya Uvinza, njoo utufungulie rasmi kituo chetu cha afya cha Kalia ili wewe mwenyewe ujionee kilomita 250 wananchi wanatembea kutoka Kalia mpaka Kigoma mjini. Hali ni mbaya kwa kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichangie vile vile Tumeona juzi, kwanza tumshukuru Waziri wa Utumishi kwa kutupa ufafanuzi kwa wale watendaji wa vijiji na watumishi ambao wamewekwa pembeni. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, vibali hivi mnavyovitoa, mnatupa vibali kuajiri watendaji wa vijiji 5 au 6 au 10, wakati tuna upungufu karibu wa watendaji wa vijiji 30. Tunaomba Wizara ya Utumishi iliangalie hilo, tupate vibali ili tuweze kuajiri watendaji wa vijiji, watendaji wa kata na watumishi wa kada zingine. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, bado mimi ninashauri serikali, watendaji wa vijiji wako waliofanya kazi miaka 20 mpaka 30. Leo mmewasimamisha kazi, na kule vijijini wanaojua mazingira ya vijiji ni wale wananchi husika wa maeneo husika. Tunapotangaza ajira wanakuja watu wa kutoka Kagera, watu wa kutoka Mwanza, watu wa kutoka wapi. Mazingira ya kule mabovu, badala yake wanaingia kwenye masuala ya rushwa na hawafanyi kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, muwaangalie sana wale watendaji ambao wamefanya kazi zaidi ya miaka 20, muone namna ya kuwaangalia ili wamalizie kazi na hatimaye waweze kustaafu vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie mfuko wa TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo jema.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Jamani, mnanielewa mimi mambo haya? Mheshimiwa, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mzungumzaji kwamba swala analozungumza la watendaji kusimamishwa kazi, serikali nzuri, serikali sikivu ya Chama cha Mapinduzi imesikia kilio cha wananchi na kilio cha wajumbe na imeshatekeleza na wamesharudi. Asante Mwenyekiti.
Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nalipokea lakini nilikuwa ninaliangalia kwa mapana zaidi na nilishashukuru kwenye hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie kuhusiana na barabara. Jimbo langu hali ya barabara ni mbaya sana. Kwenye bajeti ya mwaka huu Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetengewa milioni 400. Hivi milioni 400 tunafanya kazi gani katika mtandao wa barabara wa halmashauri ya Uvinza? Naomba TARURA waongezewe pesa ili tuweze kujenga barabara zetu za jimbo la Kigoma Kusini. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona vile vile kwenye taarifa ya Mheshimiwa Waziri amezungumzia namna ambavyo tunaendeleza miji kwa maana ya miji 161 iko kwenye hatua mbalimbali ya kufanywa iwe miji midogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, suala la Nguruka kuwa mamlaka ya mji mdogo, takriban sasa miaka 10 tumeomba mamlaka ya Nguruka iwe mamlaka ya mji mdogo, lakini hadi leo utekelezaji unakuwa mgumu kwa sababu kata ya Nguruka ina vijiji viwili, kata ya Itebula ina vijiji viwili. Tunawezaje kuunda mamlaka ya mji mdogo wakati kuna wakazi zaidi ya 50,000 kwenye eneo moja? Niombe sana TAMISEMI iliangalie hili jambo ili ituruhusu tuweze kuongeza kata, tuweze kuongeza vijiji ili mamlaka ya mji mdogo wa Nguruka uweze kuundwa na hatimaye shughuli za wananchi ziweze kukamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda nimalizie tu kwa kusema naishukuru sana serikali kwa mambo mbalimbali, hususan miradi ya maji. Mradi wa maji wa Nguruka unaenda vizuri, mradi wa maji wa Uvinza unaenda vizuri, mradi wa maji wa Ilagala watu wanakunywa maji, mradi wa maji wa Kalia watu wanakunywa maji, lakini mradi wa Kandaga na mradi wa Rukoma ndio utekelezaji haujulikani sasa zaidi ya miaka 3. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niunge mkono hoja.